And in such a thing lazima watu wengine wa develop nini ya hate, hataki mwingine akue kama yeye. Hiyo kitu afadhali unyonge mtu, hawezi kukuambia.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Mahali watu wanatengeneza doa wanajificha sana. Do you remember there was something called online writing, bro? Hiyo kitu afadhali unyonge mtu, hawezi kukuambia. Hawezi kushow.
Bana, mzungu alikuja na hii kitu inaitwa AI na ChatGPT, ameharibia vijana kazi sana.
Ikawasafisha wote.
Ameharibia vijana kazi sana sana.
Sana.
Na hata sisi wajua, saa hizi mtu anitafute anataka kufungua club, hakuna haja anitafute for consultancy.
Imagine, bro. Anaingia tu ChatGPT. But ChatGPT cannot replace mankind, bro, totally.
Haiwezi, haiwezi.
Hata anapewanga hizo notes na ChatGPT kabisa.
Put it into reality.
Put it into reality. Nilikuonyesha ile picha ilikuwa inaonyesha hapa nini? Sijui kama nilikuwa nimepost kwa status yangu. I had posted. I don't know why I'm not seeing it. Huyu jamaa ameitoa. I had posted that photo. Let me look for it. ChatGPT before ChatGPT watu walikuanga na idea wachache na ukienda kwa execution unapata unaona kama hapa. I don't know if our audience wanaweza ona. Before AI, Idea ilikuanga kidogo, execution inakuwa kubwa kidogo, alafu usage watu wa kutumia hiyo idea wengi.
Ni wengi huku.
Now after AI, Idea ni mingi, kila mtu ana feel ni great. Watu wameunda websites, bro, na za AI ma application, but hizo AI wameshindwa kuzimarket. Hakuna, they are not solving any problem. Unaunda, una check website na ama app ndio hii inakaa fiti, but solving no problem. Haya, execution
Ai, kadogo,
execution kadogo. Haya, usage watu wanne, wewe, best yako mwenye uliambia wife yako na maybe best yako mwingine.
almost zero.
Which means hizi vitu they will still come back. Look at the posters which are being built right now, and I'm talking as a creative designer. Poster ya kuosha gari, poster ya hospitali, poster ya shule, zote zinafanana.
Unakuta mpaka rangi ya background ni same tu.
Unashindwa which brand consistent are we focusing on? You know what is going to happen next? The human input, the human intelligence inaenda kuwa very expensive in the long run. Because everyone is going to be average. Mwanadamu akijaribu tu kuongezea nini yake kidogo hivi, anakuwa very expensive. You will be very expensive. Tushafika pale, the AI bubble is going to burst. Everyone is doing it, bro. Look at the website they are building. Very useless website. Mtu hajawahi sit in a programming class.
Sasa nyinyi pia si ni wachoyo, we tumekaa na we sasa miaka 7 umeshindwa kunifunza.
Hapana bro.
Unashinda ukienda huku unatokea huku.
Nikuwa busy, bro.
Ukaniambia tufungue shule pale tu train watu hapa, wewe na yule mtu mandevu kama wewe anaitwa nani?
Sitaki kumtaja jina.
Anaingia huku anatokea huku.
You know what happened, bro? I've trained young men and women and they are doing better in their life. There's a lady I mentor to date. He's doing so well. Na nimekubali, nimefurahia sana venye anaenda. We have trained people who are now in the government, wame grow into nyanja za juu. Unajua what you do, what we train you, it also determines. Si ati tukikutrain you will be great. Pia wewe lazima ukuwe great.
The best student in your class,
Yes.
ask JWY.
Ask JBY. Yes, but then I'm proud of him.
Yes.
Nikitembeanga huku nje bana nasikianga fit sana. But the guy also alijaribu.
Jamani msharp.
Ni msharp. That's a sharp guy.
Hey, he is sharp.
What I'm trying to say, Dan, ni siku hizi time imekuwa. Hiyo time sikuwa na watoi. Ndio nilikuwa.
So your time is being consumed.
My time is being consumed.
You've become a family man.
Imagine kama sahii tunatoka hapa ndani, unajaribu kurush home usipate watoi wamelala.
At least waone, tuone tu smile tu ya mtoto uridhike.
Kama leo nilihave kutoka home.
Kama mi wangu ni watu wazima, kama mi na mandevu na nataka niwakute hawajalala, at least we catch up 1 2 1 2.
Bana. Bana.
Time imekuwa kidogo sana, unafaa watafutie. At the same time you need to sit down with them, uenjoy tu. Na unajua wao wana value presence yako hata kuliko do.
Sana.
Lakini sisi tunaona sisi hawa watu next year, the next time wanataka fee.
Na hawakumbuki watalala njaa nikishinda nao hapa.
Hawakumbuki.
Hiyo ni shauri yako.
So sahi bro, sahi hata ukiambia mtu aende asome hizi vitu online, but they do know, watu wajui everything that I do. Mimi nimesoma online, bro. Unaona?
Yes.
Mimi nimesoma online.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.